Hujambo, karibu mtazamaji, ni wakati basi wa mdahalo, na kama unavyoona ni naye Deno ndani ya studio. Na kidogo unaona umeleta mtu mwingine kwa studio. Ni nani huko?
Tena sana nimekuona. How are you doing?
I'm fine. Uko salama?
Na kumbe unakaanga hivi kwa TV. Uko tu sawa, nashukuru. Nimekuona.
Haya, mwenzetu pia aweze kujitambulisha Peter.
Yes, mi naitwa Peter kutoka Umoja, watu wa Umoja Inakompo.
Sawa sawa mtazamaji, basi jioni leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu usanii wa Deno na usanii wa Peter ambao utaweza kuona wana nini, na iwapo una swali unapenda kuuliza, basi nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda pale kwa mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Ndio.
Tuanze na wewe Deno.
Niambie Kanze.
Uliamua lini kuanza usanii na ulifahamu vipi kwamba una kipaji cha kuimba mpaka ukaweza kwenda kurekodi?
Nilianza usanii nikiwa mtoto mdogo. Actually tukiwa shule Thika School for the Blind, eh. That is huko watu walikuwa watu wengi sana huko, watu wengi hata leo hii wanafanya muziki. So ukienda huko hata kama wewe si mwimbaji utajipata kwamba umekuwa inspired na unaanza kuimba. So mimi nilianza kuimba kama niko mtoto mdogo tu, na tulikuwa tunafanya muziki pamoja na mambo mengine ya michezo michezo na pita.
Kwa hiyo ulipatana shule?
Tulipatana shule.
Naam, pengine watu wanauliza, kuna mmoja hapa anauliza, je, Deno uliwezaje kuweza kukutana na kina Daddy Owen? Maanake unashiriki na wasanii wakubwa wakubwa.
Nashukuru Mungu.
Eh?
Nilikutana Daddy Owen, tulikutana hapa kwa Citizen, time ya kubamba. Nilikuwa nimeitwa na Njugush. Njugush tumetoka mbali kidogo, so aliniorganizia ka interview akiwa na Moz na at that time pia Soxy ilikuwa. So nilipokuja na nilikuja nikiwa na school uniform.
Ehe.
So
Ilikuwa ni zama zake.
naye Daddy Owen akakuja pia alikuwa ameshinda Groove, tukakutana hapo.
Na Peter, pengine wewe ungeweza kutueleza, maanake najua kuna nyimbo moja kwamba mmeweza kuimba nyote wawili, lakini wewe kidogo umeanza kuangazia mambo ya uigizaji wa masauti hapa na pale na ucheshi.
Aha, ndio. Kwa hakika mimi nilianza miaka mingi tu imepita, nikiwa shule ya msingi na nikakutana na Deno, ndio tukaanza kuigiza. Yeye alikuwa anaigiza watangazaji huko kitambo ambao wengine saizi wamehama, na mi nilikuwa naigiza Ale Mtenzi wakati huo, saizi Swale.
Hebu muigize swali kidogo tusikie.
Naam, unajua babu aliniambia siku moja kulikuwa na wanawali 10, wao watano walikuwa wenye busara na watano wajinga. Sasa babu akauliza iweje bwana mmoja ataoa wanawali 10? Sasa hata mimi nikanyamaza kimya. Sasa hata wewe Kanze natafakari hayo.
Tafakari. Yuko, nafikiri yuko amekusikia. Deno, wengine pia wanauliza hapa changamoto ambazo umeweza kupitia kama msanii hadi kutoka pale ulipoanza na hadi wakati huu. Je, ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia?
Changamoto Kanze ni nyingi sana. Kwanza tulipoanza wakati ule, unajua hatukuwa tunajua mziki inapelekangwa wapi kucheza, na hata tulipoanza tulianza kwa studio za chini, so mziki yetu haikufanya vizuri mpaka wakati ambapo pengine tuliweza kulearn industry vizuri. Na changamoto zingine pia zimekuwa lack of pengine equal opportunities ikifika kwa mambo ya event. And that's why I came up with this t-shirt ambayo unaona nimevaa leo. Hii t-shirt Kanze, ukiona wewe huwezi ukajua imeandikwa nini. Wewe unajua
Kweli mimi naona kwamba naona ni madoadoa meupe ametengeneza kama pattern kidogo hapo.
madoadoa meupe. Ukweli ni kwamba hii t-shirt imeandikwa love.
Oh.
Love in Braille. Hii ndio L, hii ndio O, na hii ndio V, alafu hii ndio E ya mwisho.
Ah.
So the reason as to why nilikam na hiyo t-shirt ni kwa sababu nina initiative inaitwa Naona Mbali. Na nilirealize ya kwamba siwezi nikaona mbali peke yangu. So nilitaka sana hiyo kutafuta hiyo equal opportunities. Kama vile Kanze huwezi ukajua hii t-shirt imeandikwa nini. Ndio mtu ambaye ako na wheelchair akifika mahali kuna staircase hawezi akapanda. So that's why nime kuja na hii t-shirt. Na hii t-shirt Kanze, Mtu akivaa anaonyesha kwamba ana umuhimu, anaona umuhimu wa sisi kupata nafasi. Kwa sababu unajua Kanze, wacha nikwambie, ukikosa nafasi, kukosa nafasi kwa mtu ambaye anaishi na ulemavu inadhuru kila mtu.
Ni kweli.
Inadhuru kila mtu kwa sababu siku hizi magonjwa ya sukari inasababisha mtu apoteze uwezo wa kuona.
Ni kweli.
Na ukipoteza uwezo wa kuona uingie huku tuliko, kama hakuna nafasi, mambo itakuwa noma. So watu wakivaa hii t-shirt wanaonyesha kwamba watanisaidia mimi kuweza kueneza huo ujumbe hata kwa viongozi na hata Ikulu.
Ujumbe. Ehe. Haya. Watu wanauliza Deno, tutarajie nini? Maanake tumeona kwamba umeweza kushirikiana na wasanii wengi, umeshirikiana na Dion, ukashirikiana na Bahati, umeshirikiana na Eunice Njeri.
Na Bahati.
Tutarajie nini kama unaangusha kibao chako?
Kibao kiko actually, leo nina kibao kipya kinaitwa Nakupenda, ambacho kwa kweli nimekihusisha sana sana na hii t-shirt yangu.
Pengine ungetuonyesha tu kidogo.
Nakupenda, sitakuacha, nakupenda, sitakuacha, sitakuacha baba, sitakuacha, hata waseme baba, sitakuacha baba. Yeah.
Haya. Haya, tutaingojea.
Inakuwa
Inakuwa. Peter, je, wewe bado unaimba ama umeamua kuusanii wa uigizaji peke yake?
Sana sana mimi ni naigiza, lakini bado kuimba sijaacha. Kwa sababu hivi karibuni pia tutatoa wimbo mwingine kabla mwaka kuisha.
Wewe na Deno ama tutatoa ni kina nani?
Mimi na Deno.
Tutafanya kitu.
Alafu baadaye nitunge wimbo wangu sasa.
Naam.
Lakini kwa sasa nashughulika na uigizaji, masauti kama Moi, Uhuru, Kibaki.
Naam.
Yeah.
Kuna wengine tena wanataka kujua kwa wakati huu kuna wasanii wengi ambao wanainuka.
Yes.
Wakiwa wana ulemavu tuseme wa aina moja au nyingine. Sasa tungependa pengine mkatoe wasia kwa kila mmoja. Wewe Deno waeleze neno la moja na pia Peter waeleze neno moja, tuweze kuweza kuwapa motisha na ufahamu ya kwamba ulemavu sio kutojiweza.
Mimi nasemanga ya kwamba all the time nikipatiwa nafasi kama hii, umenipatia Kanze, mi husema ukikaa chini ukingoja tu mawimbi na ukiyafikiria hauwezi sana ukaona ile raha ya jua. So unafaa kukua na dreams zako na uziwakie. You work towards your dream, na zaidi ya yote muamini Mwenyezi Mungu.
Peter?
Mi ningependa kuwapa wasia kwamba disability si ati ni mwisho wa maisha. Kuna watu ambao wanajidunisha sana eti hawezi chochote. Kama uko na talanta itumie. Kama wewe una vikundi ambavyo vinasaidia walemavu jiunge. Kwa sababu siku hizi tunamaliza ile inaitwa begging in the streets. Watu wanaomba kwa streets and then unakuta mwishowe hawasaidiki. Sasa hizi kuna organizations mingi sana, kuna KUB, kuna SNAP, kuna nini, jiunge nao ili sasa usaidike. Kuhusu pia utumizi wa talanta, mimi kama mimi mambo mengine nilifanya kwa lazima, kwa sababu kwetu utumizi wa talanta ulikuwa kitu ngumu sana. Nilikuwa nikionekana na Deno naambiwa wewe hii kazi yako haikupeleki mahali wewe. Sasa shule ya msingi.
Haya.
Yeah.
Kuna wimbo mmoja ambao mmeweza kuimba kwa pamoja. Maanake watu hawajajua kama hata pia kidogo wasikie sauti ya Peter. Sasa nataka kwa kionjo tu, alafu nampa Peter fursa tuone kama unaweza kumuigiza Lulu hayuko hapa. Kwa hivyo ni kidogo tunaweza kumtania akiwa pale nyumbani anatizama. Kwa hivyo unaweza kumtania.
Jambo moja kabla ya tuimbe Kanze, ningependa watu wafahamu ya kwamba kukuwa na ulemavu si jambo ambalo linaweza kukuzuia kufanya jambo, mambo mengine, kwa sababu tuko hata kwenye mitandao. Ukituangalia, si jana ulinitumia posta. Tuko kwenye mitandao. Tuko kwenye Instagram, tuko Facebook @DenoMusic. Ukinifollow hapo kwenye Instagram @DenoMusic, utaona picha nimeupload hapo mzuri mzuri, utaziona hapo. Deno Karanja mbona on Facebook.
Na mimi unaweza nipata kwa katua.peter.
Haya.
Tuko.
Tuko.
Na in case unataka kubuy hiyo t-shirt yangu pia.
Haya.
Unajua wacha nijipigie debe kidogo.
Sawa. Hebu tuimbe tu kidogo alafu tutakupa nafasi.
Ninapokuita Bwana itika, ninapokutafuta Bwana onekana, ninapokuita Bwana itika, ninapokutafuta Bwana onekana.
Mimi naona kwanza hata huo wimbo ndo ambao tuweza kumaliza nao tukiwa tunamaliza Nipashe. Ni wimbo mzuri sana. Sasa sijui kidogo nilikuwa nimekupa kibarua cha kuweza kumuigiza Lulu. Utatoboa?
Sauti si nzuri lakini labda niigiza sauti zingine tu.
Kama gani?
Moi. Ambayo inaenda namna hii.
Mara kwa mara nimeisha waambia kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Na mimi niko ambia nyinyi ya kwamba tuunge mkono amani na umoja.
Sisi kama Wakenya tujaribu kuishi kwa umoja na kwa amani wa wananchi wetu, ama namna gani wananchi? Kwani lazima kila wakati tugombane? Hakuna haja.
Kweli una kipawa na una talanta. Shukrani sana kwa kuja nasi.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja kuja Nipashe. Bila shaka natumai ya kwamba wengi wameweza kuona ya kwamba kila mtu ana talanta yake na bora unaitumia vyema.
Asante.
Mungu naye pia anakuinua Nataka tumalize na wimbo huu ambao mlikuwa mnaimba Napita.
kabisa.
Nadhani ni wimbo mzuri sana wa kuweza kumaliza nao ili watu wakaweze kufahamu zaidi kwamba pia nyinyi mnaimba na watarajie kibao chenu. Na pia tukiwa tunatarajia pia kibao chako Deno cha Nakupenda. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe jioni ya leo. Hadi hapo kesho Maulana akiridhia, tukiwa naye Bi Msafwari. Bila shaka tukiwa tunazungumzia mambo kemkem, mambo mazito mazito, tukiuliza kwa nini kila saa mambo yanapoharibika ni mwanamke anaelekezewa kidole cha lawama. Kesho vita ndani ya studio na Bi Msafwari na Mkala. Nataka kujua ni kwa nini. Kwa hivyo usikose kujumuika nasi hapo kesho mtazamaji. Deno unapita.
Yes.
Haya, tuendeni imbeni.
Asante. Ninapokuita Bwana itika, ninapokutafuta Bwana onekana, ninapokuita Bwana itika, ninapokutafuta Bwana onekana. Ayubu aliteswa, vitu vyake vikaisha, nawe